Yeah, mambo vipi watu wangu, washikaji zangu, kama kawaida. Yeah, mi niko fiti, niko fine, thank you kabisa. Yeah, siku ya leo acha nimshukuru Mungu kwa sababu mbali amenitoa na mahali amenifikisha. Hakika yeye ni mwema, yeye ni mkombozi. Yeah, acha tu niseme ni asante kwa sababu ya uwezo ambao Mungu amenipa, amenipatia uwezo, amenipatia nguvu, amenipatia tumaini, vile vile hajanisahau. Amenipa pia na familia. Namuona Mungu bado anatenda mema maishani mwangu, namuona Mungu bado anatenda vitu vya kushangaza majirani, kwa sababu Mungu namuona ananipendelea sana. Ya, siku ya leo nimekuja tu kwa hii channel ili tukaweze kuongea mambo mawili matatu kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa pale, aliteswa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Aliteswa, alipitia mateso hayo yote ili mimi na wewe tukaweze kuokoka. Sasa itakuwa ni jambo la kuhuzunisha kama umesikia hizi habari za Yesu Kristo na unakataa, hutaki kuokoka. Ni jambo la kuhuzunisha na la kusikitisha. Kwa hivyo ninawahimiza manzee, kama umesikia habari za kuhusu Yesu Kristo, fanya bidii uokoke. Fanya bidii umpate huyu Yesu, kwa sababu bila Yesu hatuwezi. Bila Yesu hatuwezi songa, hatuwezi endelea. Utaona unateseka, useme umerogwa, ni sawa, utakuwa unateseka, umerogwa, lakini kama umemkubali Yesu Kristo maishani mwako, hata wachawi hawakuwezi. Uchawi uko na watu hurogwa, hilo sijakataa, lakini suluhisho ama jibu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo usimpatie nafasi adui yako akakutawala, ni umwangamize adui yako kabla hajakuangamiza. Kwa hivyo ukaweze kusimama strong ukiwa kwa Yesu, ili ukaweze kupata nguvu za kupigana na adui yako. Kwa hivyo wewe huwezi jipigania na huwezi jitetea. Yesu Kristo peke yake ndo anapigania watu wake, anatetea watu wake. Kwa hivyo huwezi jipigania, huwezi jitetea. Jibu ni Yesu Kristo ndiye anaweza akakutetea na anaweza akakupigania. Kwa hivyo usijitenge mbali na Yesu Kristo na usiende mbali na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya uzima. Ya, huko kwengine kwa kwenda kwa waganga, utakuwa unaenda kwa waganga lakini unajipoteza, unapoteza muda wako, lakini hata ukienda kule huwezi pata msaada wa kudumu. Ni msaada wa siku mbili, siku tatu, nguvu zimeisha. Lakini ukiwa kwa Yesu ni nguvu kwenda mbele hadi ile siku ambayo aliahidi kwamba atakuja hapa kuchukua watu wake. Tuko hapa tunamngoja Yesu Kristo, kwa sababu ni andiko ya kuwa alienda na atarudi. Yesu hakukufa akazikwa tukamsahau. Yesu alikufa na akafufuka tena akapaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo sisi tunamngoja hapa chini ili akuje atuchukue sisi ambao ni watu wake. Kwa hivyo ninakusihi brother, sister, baba, mama, kama bado hujamjua Yesu Kristo, tafadhali ndi wakati wako huu ukaweze kupatana na mtumishi akuombee sala ya toba, kuunganishe na Yesu Kristo, kwa sababu toba huwezi jiombea wewe mwenyewe, ni upate mtumishi wa Mungu akuongoze na sala ya toba ili ukaweze kuunganika na hii timu kubwa ya Yesu Kristo. Kama wewe ni Team Jesus, basi uko mahali pazuri, na kama bado hujaungana na hii timu kubwa ya Yesu Kristo, basi tunakukaribisha tukaweze kuwa timu kubwa kama mandugu, au si Team Jesus. Na hii ni TOMPEE na niko ndani ya TOMPEE na namhubiri Yesu Kristo nikiwa hapa ndani ya TOMPEE TV ili tukaweze kumwona Yesu Kristo kwa pamoja. Nilisikia habari za Yesu Kristo, nami nimesema sitaki habari za Yesu Kristo zikae kwangu peke yake, nataka zifike hata huko kwenu. Ndio maana namhubiri kila siku, kila dakika Nikiwa ndani ya TOMPEE TV, au sio? Usiende mbali, TOMPEE hapa, au sio? Chichi.